Wanasema umeuza nyumba.
Mimi sijauza,
Eh.
mimi sijauza nyumba, nimemuuzia nani?
Unajua kusoma na kuandika?
Mimi sijui kusoma wala kuandika hapa nilipo. Niko la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Hili na hili sina, mimi sijui. Kumbe wenzangu wananizunguka na mimi sijui kusoma wala kuandika. Nyumba be
Unajua nini kimetokea hapa? Unafahamu kilichotokea? Unafahamu kilichotokea kwenye nyumba yako?
Nafahamu maugomvi, maugomvi tu, kila nikikaa ugomvi wa nyumba hii imetokea tokea kwa binadamu watu. Aya, nifanyeje sasa? Na mimi afadhali yangu mkiwa.
Wakati huo Biko Juto hakuwa hivi, alikuwa na akili zake timamu na nguvu zake sawa sawa.
Ndio. Ndio.
Mimi kwenye huu mtaa mkubwa huu tulikuwa tuna biashara ya pharmacy hapo, nyingine kwenye yule wa mwanzo.
Ndio.
Siku moja niko dukani, akaja mwenyekiti wa mtaa kwamba akaja na huyu mama wanauza nyumba, mama kwamba anataka kuuza nyumba.
Ndio. Ndio.
Basi nikasema ili nikipata muda nitaenda kuiona. Kaja kuiona baada ya nafikiri baada ya siku mbili. Wakati huo hii nyumba ni ya miti, haina umeme wala haina sakafu. Tukajadiliana na mama, tulipokubaliana nikamwambia hapana, naomba niitie watu wako wote wanaohusiana na hiyo nyumba tukae pamoja. Tukakaa kikao, wote wakasaini kwamba wanamruhusu bibi aniuzie nyumba kwa shilingi milioni 10.
Kilichotokea juu ya hawa watu wawili ni kuuziana nyumba.
Naam?
Juu ya watu wawili hawa ni kuuziana nyumba.
Ndio.
Hicho ndio kitu ambacho mimi nakifahamu.
Hawakuwahi kukopeshana.
Sijawahi kuona hiyo kitu. Isipokuwa huyo bibi ni mtu namfahamu huko nyuma huko.
Ndio.
Hata mke wangu alishamkopesha hela kwa ajili ya biashara yake.
Ndio.
Akawa shahidi upande huku, akawa upande huku, halafu akatetea mahakamani. Hii hapa document.
It's not dated. Hii kesi ya 2009.
Ndio hukumu mheshimiwa imetoka tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2015.
2015. Ulikuwa ushalipa tayari.
Nimeshalipa.
Siku hiyo akaja ndo akamwambia sasa kinachotakiwa hapa kuhusu hizi pesa kukopesha, lakini huyu anaitaka kutoa pesa mpaka hati. Mimi nikamuuliza, je, bibi huyu anasema mpaka hati. Unajua ukitoa hati inaweza kama matatizo. Unaona, kwa sababu hati ndio nyumba yako. Umeona, utakapompa baadaye sije kuwa matatizo. Lakini sisi hatukuwa na hofu ya aina yoyote. Unaona, kujua huyu ana dhamira gani. Umeona, tukajua mwenyekiti wa serikali za mitaa na huyu bibi kama anavyosema yeye anamfahamu, ni kweli. Na sisi pia tumeshamzaa na koti hapa kwenye kitengo, anajulikana kwa ni mwenyekiti wa serikali za mitaa. Kwa hiyo sisi hatukujenga hofu wala bibi kuweka hofu ya aina yoyote.
Jambo hili lina pande, tuseme la pande mbili. Kwanza kuna upande wa Aloyce, kuna upande wa bibi, kuna upande wa sheria, kuna upande wa huruma, kuna upande wa ukweli, kuna upande wa uhongo, kuna upande wa haki, kuna upande wa dhuluma. Na pande zote hizo mbili lazima zipate watu. Kwa bahati mbaya sana kwenye mambo haya ya ardhi hayanaga watu wawili wanatoka washindi. Kuna mmoja anatoka mshindi. Na mara nyingi anatoka mshindi anafurahia, anayetoka ameshindwa anaona kama wakati mwingine kaonewa. Na ndio maana kadhia zinakuwa haziishi. Kwa kwanza niwapeni nyote pole kwa kadhia hii. Wengine nyumba haiwahusu, lakini tunasikia kama wananchi mnataka kuona kinachoendelea. Sasa mimi naomba kusema yafuatayo. Baada ya kutoa pole, nataka kuwaomba subira. Subira kwa upande wa Aloyce na subira kwa upande wa bibi. Mnipe muda. Muda nadhani kama siku 30 zinaweza katosha. Kama zitahitaji nyongeza tutaziomba. Nipe muda niagize wataalamu wangu na vyombo ambavyo vinahusika na masuala ya uchunguzi vije vichunguze. Mmesikia hadithi nyingi hapa, nilikuwa nasikiliza mimi muda wote. Zipo hadithi nyingi zinahitaji uchunguzi wa kina, na kazi hizi zina wenyewe. Waje wachunguze haya maneno yanayosemwa ya 2006, ya 2007, ya 2008. Nyaraka zimo kwenye faili langu la ardhi na zenyewe zinahitaji uchunguzi ili tufike mwisho tujiridhishe kabisa.
Kwamba katika haya yanayosemwa, maana wote tuna masikio. Ukisikia kwenye masikio inaweza kwenda kwenye akili, inaweza kwenda kwenye moyo, ukafanya maamuzi tofauti. Kwa mimi niwaombe muda, na mzee Rais nikuombe. Nyumba hii kama kununua ulinunua 2007. Leo ni 2024. Naamini mwezi mmoja, miezi miwili, kuanzia 2007 mpaka leo miaka mingapi? Miaka 17. Miaka 17, 10% ya muda ni mwaka mmoja na miezi 7. 1% ni zaidi ya miezi miwili. Kwa mimi nikuombe 30 to 60 days, kama miezi miwili, uniachie na mimi niifanyie kazi. Na wako hapo wawakilishi wa jeshi la polisi. Hapa isifanyike eviction kati ya siku 30 mpaka 60. Hii na mimi nitakaa na wataalamu wangu hawa, tutahusiana na wataalamu wengine, serikali na mikono mingi, tuje tufanye uchunguzi. Kila mtu alosema hapa awe tayari akiitwa kwenda kutoa maelezo. Atoe maelezo na ajue maelezo yake ndio maelezo tutayoyasikiliza. Yakiwa ya kweli yatusaidia kufanya maamuzi, yakiwa ya uongo hatua za kisheria zipo. Jamani, nawashukuru. Bibi nakushukuru.
Unaagwa huko.
Nakushukuru, mimi naenda.